Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sema makamu mwenyekiti kuangalia kama kumewahi kuwa na wasemaji wa chama wanawake. Tumekuta tangu tupate uhuru hatujaona such a thing, na ni muhimu sana kwa wachambuzi kujua kwenye power analysis ya vyama tusiangalie tu idadi ya uwakilishi, tuangalie pia uendeshaji wa chama cha siasa au taasisi, nafasi gani ambazo ndio zinashikilia uhai wa taasisi yenyewe. Na kwa chama cha siasa kwa kweli wajibu wake wa kwanza ni kujipambanua na kusema. Kwa hiyo ukiona kwamba mwanamke amepewa nafasi hiyo ya kwamba yeye ndo atakuwa akitoa kauli rasmi za chama all the time, ina maana kubwa sana katika maendeleo. Na lingine aliyolisema makamu mwenyekiti na bodi ya wadhamini, katika muundo wa vyama vya siasa, bodi ya wadhamini ndio inayosimamia mali zote, madeni na rasilimali za chama. Kwa hiyo nayo imekuwa ni rare, imewahi kutokea, nadhani CCM karibuni wamewahi kuleta hiyo challenge, na sisi tumewajibu kwa vitendo. Mwenyekiti wetu wa board na katibu wake ambaye ni katibu wa fedha, wote ni wanawake. Kwa hiyo mimi nina machache ya kuongezea kwa sababu mengi yameshasemwa kwa niaba yetu na makamu mwenyekiti. Moja ni hiyo ambayo tulikuwa tunaipambanua, ajenda ya jinsia, na Legal and Human Rights Center imekuwa ikishughulika na mambo haya kwa sababu yenyewe inatazama haki za binadamu kwa ujumla wake. Sisi ACT Wazalendo tuko tayari kushirikiana na wadau wowote wale wanaopigania ajenda ya usawa wa kijinsia. Tunafahamu njia bora zaidi ya kushughulika na jambo hili ni kutengeneza mazingira, wala sio kuteua wanawake wengi, bali kutengeneza mazingira ambayo yanaondosha vikwazo vinavyoviza ushiriki madhubuti wa wanawake. Na utaona, na tunakaribisha uchambuzi, wanawake wengi hao tunawataja wamegombea. Hiyo halmashauri kuu tutawapa data kwa watu kwa interested. Unazungumza uchaguzi unawaleta pamoja wanasiasa wakongwe, wengine walikuwa wabunge, wengine walikuwa mawaziri kwenye serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wengine mamea humo humo kwenye kamati kuu na halmashauri kuu. Kwa hiyo mtu ukiambiwa kwamba ni mwanamke na ameshinda halmashauri kuu au kamati kuu, unazungumzia kitu kikubwa sana. Na kwa mfano mathalan, makamu mwenyekiti naye ukifuatilia mkichambua uchaguzi ule unamaanisha kushindana na wanasiasa wakongwe, wengine wameshawahi kuwa wakuu wa kambi za upinzani bungeni, walichukua fomu, kwa mfano Mama Riziki Shahari, japo baadaye alidrop. Kwa hiyo uchaguzi wetu ulikuwa contested. Sisi tunafurahia kuona kwamba wanawake wanagombea na kushinda. Hii ya kuteua iwe kama nyongeza tu. Kama tutateua tu kupata watu wanaoteuliwa halafu wanawake wenyewe hawashiriki wakagombea wakashinda, wakawashinda wanaume, wakawashinda wengineo, itakuwa bado. Jingine la pili, kama alivyosema makamu, tumekuja kureaffirm commitment yetu ya kushirikiana na Legal and Human Rights Center na mashirika mengine ya haki za binadamu. Na kwa kweli kulingana na hali ya corona tulikuwa na ziara ya kutembelea mashirika mengi, lakini tumeisitisha isipokuwa Legal and Human Rights Center. Tulichofanya ni kuchukua tu tahadhari, kupunguza msafara wetu, kuja watu wachache, kwa sababu tuliona tangu mwanzoni kabla hatujaanza shughuli za kutembelea wadau tuje hapa, kwa sababu tunafahamu umuhimu wa Legal and Human Rights Center katika kupigania haki za binadamu. Tunafahamu Legal and Human Rights Center wanaposhirikiana na sisi vyama vyote vya siasa. Kwa hiyo kabla hatujaanza kazi katika safu mpya, mjue tuko pamoja na sisi tuna ajenda zetu kuhusu haki za binadamu, mtuunge mkono bila kuathiri uhuru wenu. Kwa mfano mwaka 2018 sisi vyama vya siasa sita tulikutana Zanzibar katika hoteli ya Velde na tukatoka na kitu ambacho tulikiita Azimio la Zanzibar. Azimio lile liliutangaza mwaka 2019 kwamba utakuwa mwaka wa kupigania demokrasia, na tuligawanya kwamba tutaipigania demokrasia mahakamani na tutaipigania demokrasia mtaani kwa kufanya mikutano ya hadhara bila kujali zuio haramu la mikutano ya hadhara.
Tumeshafanya jitihada kubwa mahakamani, tumechangamkia sana fursa ya kufungua kesi za kimkakati za maslahi kwa umma na yako mafanikio kiasi yamepatikana kwetu. Mwaka 2020 ni mwaka sasa wa kuidai haki barabarani, mwaka wa kuidai haki mtaani, na ili kufanikisha hilo unahitaji wadau wote ambao watashiriki bila kuathiri taratibu zao. Kwa hiyo tulitaka ajenda hiyo muifahamu, isiwachukue by surprise tu mnashangaa vyama vinafanya na nini. Hilo ni jambo ambalo litaongoza siasa za nchi kwa mwaka 2020. Na tuko pamoja na nyinyi kwenye mapambano yote ya haki. Tunafahamu ninyi ni watetezi wa haki na mnapata changamoto nyingi, na sisi vyama vya siasa pia tuna wajibu wa kushirikiana na watetezi wa haki nje ya vyama vya siasa kupaza sauti kwa pamoja. Kwa hiyo haya yote all together ndio yaliyotuleta hapa leo. Kama mazingira yanaruhusu, pia kama una lolote Janet.
Ya, mimi niseme na washukuru kwanza, samahani kwa kuchelewa kama nilivyosema hapo awali, lakini kwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama ameshazungumza, katibu mkuu amezungumza, nitakuwa sina maneno mengi sana ya kusema zaidi ya kusema kwamba nawashukuru sana kwa kutukaribisha na kutupokea. Tunaomba kuendelea kushirikiana nanyi na kwa ukaribu zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Na sasa kama alivyosema katibu mkuu, tunakwenda kwenye mwaka wa kudai haki. Haki inadaiwa, ukisubiri kupewa mkononi sio jambo rahisi sana. Kwa hiyo tunakwenda kudai haki kwa namna yoyote ile bila kuvunja sheria, lakini ili tuweze kupata haki yetu. Nawashukuru, asanteni sana.
Na jingine mkurugenzi, nilisahau, tulisema wakati tumekuja mara ya kwanza mtumulike pia. Tulitoa hiyo challenge ACT hapa na tumepata faida kubwa sana kwa kutoa hiyo nafasi. Vyama vya siasa ni mali ya umma, ni mali ya jamii, na nyinyi ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo tunakaribisha maoni mbalimbali ya kutufanya tuwe bora kwa mtu kibinafsi, kitaasisi, kama hivyo mnavyoleta ilani zenu. Maana yake ile ni kama mnatupa challenge ili sisi tuweze kuaccommodate mambo hayo kwenye taratibu zetu. Kwa hiyo once again pia milango iko wazi ya changamoto zote. Sisi ni chama ambacho hakichukii changamoto. Kwa hiyo asante sana.
Asante sana, nashukuru. Karibu sana dada Janet. Natumai tutakuwa tunakuona sana ukieneza sera za chama. Nashukuru sana kwa kufika, lakini pia kwa chama kuchagua kuwa mwenezi. Na unaongera pia kwa kuwa mwanamke wa kwanza Tanzania. Unaingia kwenye historia. Unajua hizi historia huwa hatuzidocument. Hatudocument kabisa. Yaani itakiwa isomwe miaka 100 baadaye kwamba mwanamke wa kwanza kuwa mwenezi wa chama alikuwa Janet. Kwa hiyo ni vitu vya kuwa documented. Nadhani tutaanza kufanyia documentation. Sisi watetezi wa haki za binadamu na jinsia tumesema tunaanza kudocument her story. Sio history, her story. Story za wanawake ambao wamefanya makubwa, ambao wamekuwa wa kwanza. Kwa hiyo wewe unaingia moja kwa moja kwenye kuwa documented. Na sijui kwa nini ya mifumo, labda ni mfumo kandamizi, imekuwa ukimuona kama mwanamke hawezi sana. Lakini mimi wakati tunasoma masuala ya jinsia tulifundishwa kwamba mwanamke ana vipaji vya ziada kuliko mwanamume. Wanaume mlioko ndani mtatusamee kidogo. Ana kipaji cha ziada. Mwanamke ni communicator mzuri sana. Kwa nini wanasema wanawake ni wambea? Sio wambea. Ni kwamba ni communicator wazuri kuliko wanaume. Anajua kucommunicate. Na Mungu ameiweka ile kwa sababu mwanamke ndio mtu wa kwanza kuongea na mtoto. Unajua mtoto usipomsemesha hawezi kuongea. Hawezi kuongea. Usipomsemesha, asiposikia maneno hawezi kuongea. Kwa Mungu ameiweka kwenye mikono ya mwanamke aweze kuongea ili mtoto aweze kuongea. Ina maana wote sisi tusingeongea kama mama zetu wangekuwa hawatusemeshi. Kunywa uji, sijui hata ajui kama unamsikia au umsikii. Sijui fanya nini. Kwa hiyo ni good communicators. Lakini pia wana ile multitasking skill. Kwamba wanaweza kawa akafanya vitu vingi kwa mara moja. Ni mama, ni mke, ni kiongozi ofisini, ni yuko kwenye kikoba, yuko kwenye sako, anafanya vyote na vyote vinaenda vizuri. Ni mchungaji kama mimi hapa. Huko nina waumini lakini huko nina watu na watetea haki za binadamu. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu vingi tu ambavyo mwanaume haviwezi. Kwa hiyo big up ACT Wazalendo kwa kulitambua hilo. Sasa tukiingia kwenye ajenda ya haki za binadamu general, kwa sababu sisi ni watetezi wa haki za binadamu zote.
Na tunatetea haki zote za makundi yote ya haki za binadamu. Makundi ya haki za binadamu huwa yako matatu. Kundi la kwanza ni haki za kisiasa na kiraia, ambalo nyinyi ndio mpo, haki za kisiasa na kiraia. Kundi la pili ni haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Kundi la tatu ni haki za makundi, wanawake, watu wenye ulemavu na kadhalika. Kwa hiyo sisi tuko general. Na mara nyingi hatunaga ugomvi na mtu yoyote kwenye haki hizo zingine. Naomba maji kidogo. Lakini tukija kwenye haki za kisiasa na kiraia ndio tunakuwa na tatizo. Nifungulie. Sorry.
Makamu mwenyekiti amenifirisi kwamba la kwanza, kama alivyosema, sisi tunaichukulia haki za binadamu kama jambo la kipekee. Kwa hiyo huko zamani tulikuwa na idara ya, tulikuwa tunaita kamati ya katiba na sheria, ambayo mara nyingi itaongozwa na mtu ambaye ni wakili. Lakini tukafahamu kwamba baadaye haki za binadamu zinahitaji mtu ambaye yuko conscious na watu ambao wana track masuala yote ya haki za binadamu, wanadili na wadau. Mtu kama huyo inabidi awe na sifa za kipekee na awe relieved kutoka katika majukumu mengine. Kwa hiyo tunayo idara maalum na tutawatambulisha rasmi, watakuja watu ambao wanawajibika na haki za binadamu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.